Mno kwenye chumba cha kaka. Muda huo wa saa 7 za usiku. Nilisikia shemeji akilia. Ah, ah, asante. Ah. Simulizi ni ya kweli. Mimi naitwa Emmanuel. Nimehitimu kidato cha 4 na ni mtoto wa tatu katika watoto watatu wa familia ya mzee Mwasejo. Kakaangu anaitwa Kelvin na dadangu anaitwa Violet. Familia yetu imeundwa na Kelvin, Violet pamoja na Emmanuel, na sisi ndio watoto wa mzee Mwasejo. Baba yetu mkulima wa kilimo cha mpunga mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, na huko ndiko nyumbani kwetu. Baada ya kuhitimu kidato cha 4, niliwasiliana na kakaangu ambaye yeye anaishi Dar es Salaam kwamba anahitaji kuenda kwa ajili ya mapumziko kabla ya muhula mpya wa kidato cha 5 kuanza. Kakaangu alifurahi sana kusikia taarifa hiyo, na aliniambia kwamba angetuma nauli mapema tu iwezekanavyo, baada ya kumwambia niko tayari kwa ajili ya safari. Nikamweleza baba juu ya safari hiyo, na baba aliniunga mkono na akaniambia itakuwa ni vyema sana kama nitakubali kwenda huko, kwa sababu ningepata nafasi ya kuweza kujifunza vitu vingine vingi jijini Dar es Salaam. Lakini pia alinisihi kwamba niwe makini sana, kwani jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana, lina mambo mengi, hivyo napaswa kuchukua umakini sana ninapokuwa kule jijini Dar es Salaam kwa kakaangu Kevin. Mama yetu alitoroka muda mrefu kidogo, wakati mimi nikiwa na umri wa miaka 3, na kumwacha baba akihangaika na malezi juu yetu, hasa upande wangu mimi ambaye nilikuwa bado ni mdogo. Sababu ya mama kumtoroka baba ilikuwa ni swala la kiuchumi. Mama alichoshwa na maisha ya kula ugali na dagaa kila siku, hivyo aliona njia ya busara ni kutoroka nyumbani na kumwacha mzee Mwasejo akiwa peke yake. Lakini kwa kipindi kirefu nimekuwa nikisikia taarifa juu ya mama kwamba naye yuko jijini Dar es Salaam. Nilipojaribu kuwasiliana na kaka kipindi cha nyuma kabla ya kukata shauri ya kuelekea huko Dar es Salaam, alinijibu yeye hana muda wa kwanza kuhangaika kumtafuta mtu ambaye anajitambua. Kama mama aliamua kumtoroka baba, basi aliamua kututoroka sote. Kaka alichukizwa na alijazwa sana na hasira kumuhusu mama. Na sikumbuki na siamini hata kama mama tukionana naye anaweza kakumbuka hata sura yangu, kwa sababu aliniacha nikiwa mdogo. Basi nalo lilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu kwamba nitaenda kumtafuta mama pindi tu nitakapokuwa nimefika jijini Dar es Salaam kwa kaka. Basi siku ilipowadia, baba alinisindikiza mpaka kituo cha mabasi makubwa yanayoelekea jijini Dar es Salaam. Na kisha asubuhi ya siku hiyo hiyo tulikata tiketi na baba akanipatia kisimu kidogo ambacho ningekitumia kwa mawasiliano pindi nitakapokuwa nipo safarini kuelekea huko jijini Dar es Salaam. Niliwasiliana na kaka usiku wa siku ile, ilikuwa ni majira kama ya saa 11 alfajiri, na kumjulisha kwamba naianza safari kuja huko jijini Dar es Salaam. Kaka alisema sawa, nitakapokuwa nimefika kwenye kituo cha mabasi makubwa jijini Dar es Salaam kwa jina la Mbezi kwa Magufuli, basi nimjulishe ili aje anifate. Tulianza safari saa 11:30 alfajiri kuelekea jijini Dar es Salaam. Safari ilikuwa ndefu sana, na mpaka ilipofika majira ya saa 3 usiku ndipo tulikuwa tumefika kwenye jiji kubwa, jiji lenye nakshi nakshi. Nilivutiwa sana na jiji la Dar es Salaam kwa mara yangu ya kwanza kufika kwenye jiji hilo. Kwanza kabisa ni zile taa ambazo ziko barabarani.
zilizokuwa zikiangaza kila kona. Nilipata nafasi hata ya kuona sisimizi kwenye usiku mkubwa kama ule. Ni kwa sababu ya mwanga ng'avu wa zile taa. Lakini barabara za kupishana zilizopandana juu na chini ambazo sikuwahi kuziona sehemu yoyote ile. Inawezekana kwa sababu tangia nimezaliwa mpaka nakuwa namaliza kidato cha 4 sikuwahi kutoka kwenye mkoa wa Mbeya. Hakika niliona vitu vingi sana vya kuvutia. Na haikuwa Dar es Salaam tu, labda nitakuwa nimesahau kukuambia nini kilichonivutia zaidi. Nilipopita barabara ya Mikumi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi, niliona wanyama wengi sana wa kuvutia. Niliona pundamilia wakikatiza kwenye barabara. Baadaye nikaja nikawaona tembo. Hakika safari hii ilikuwa ni safari ya upekee sana kwa upande wangu. Safari ambayo ilinifungua akili na kuniongeza vitu vingine ambavyo vilinifanya nitambue ni namna gani nchi yangu imejazwa na vitu vya thamani na vyenye kuvutia. Yote hayo haikuwa sababu, na nilijikuta nipo kwenye msongo wa mawazo nikiendelea kuwaza. Nilishtushwa na kelele za makuli, wanaitwa kuli, wabeba mizigo, ambao walikuwa wanahitaji kunisaidia kuibeba mizigo kuipeleka pale ambapo ningeweza kupata usafiri wa kuelekea sehemu husika. Oi, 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 dogo vipi? Wapi hiyo? Twende. Oh, Mbezi, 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 wa Kimara, Kimara, Buguruni, Buguruni wapi? Zilikuwa ni kelele za hapa na pale, wote wakinizonga wakihitaji kunisaidia. Nilikumbuka maneno ya baba kwamba napaswa kuwa makini sana hasa napofika jijini la Dar es Salaam, kwa sababu jiji la Dar es Salaam lina vitu vingi sana. Hivyo lazima nijichukulie umakini hasa pale tu nitakapokuwa nimefika kwenye jiji hilo. Nikayakumbuka hayo maneno na kuzinduka kwenye usingizi wangu wa mawazo, usingizi wangu wa mshangao wa vitu vingi nilivyokuwa nikiviona mahali pale. Nilisimama. Hapana, hamwezi kuchukua, namsubiri ndugu yangu. Ah, sio sema kusubiri hiyo, ondoka hapo, ondoka, twende huku, twende huku. Akatokea kaka mmoja akaniambia, mwacheni dogo, mwacheni, si amesema namsubiri ndugu yake. Dogo, kuwa makini, hapa mjini utachukuliwa kila kitu. Ikabidi nitulie kwa umakini. Nikaanza kumfuata yule kaka nyuma nyuma. Lakini punde si punde nilipokea simu kutoka kwa kakangu akiniuliza amefika kwenye stendi ya Mbezi. Je, nimesimama upande upi? Ikabidi nimuulize yule kaka sehemu nilikuwa nimesimama. Na akaniambia waambie zilipo ofisi za trafiki, zilipo ofisi za ukaguzi wa magari pindi tu yanapokuwa yanatoka. Nilisimama maeneo yale na hatimaye kaka alifika, lakini hakufika peke yake. Alifika na binti mmoja wa makamo, walika kama ya kwangu, alikuwa ni mzuri sana. Tulikumbatiana, akaniambia karibu sana mdogo wangu, karibu sana. Huku akiwa na tabasamu tele. Kaka Kelvin akanitambulisha, huyu anaitwa Anifa, naye ni shemeji yako. Anifa, huyu ni shemeji yako, ungana na shemeji yako. Basi tulisalimiana na shemeji, alinikumbatia, alinitabasamlia na nilijisikia faraja sana. Ndipo hapo akaniambia, mdogo wangu, mimi siishi hapa karibu, naishi Mbagala. Hivyo naomba tuanze safari ya kuondoka hapa kuelekea Mbagala. Akaita bajaji, tukaingia kwenye bajaji, mimi, Anifa pamoja na kaka Calvin. Tulianza safari maeneo hayo ya stendi ya Mbezi. Ilikuwa ni majira ya saa 4 kasoro usiku, na tulifika huko Mbagala majira ya saa 5 za usiku. Hakika kuna maeneo yaliyopo Dar es Salaam yako mbali sana. Yako mbali kiasi kwamba unaweza ukahisi unatoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine au mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Zile sifa nilizozisikia kuhusu ubora na uzuri wa jiji la Dar es Salaam niliziona kwa maeneo machache sana, lakini haikuwa kule Mbagala. Kulikuwa kuna giza totoro sana. Yes, tulipofika walinisaidia kushusha mizigo yangu na zawadi ambazo nilitoka nazo nyumbani kwa ajili ya kaka. Tuliingia ndani, wakaniandalia chakula shemeji yangu Anifa, na baadaye wao wakaniacha sebleni, wakaniambia wanaenda chumbani, kwani kaka alikuwa anakaa kwenye chumba kimoja na seble. Ina maana mimi ningekuwa napaswa kulala pale sebleni, lakini wao walikuwa wanalala kule chumbani. Nilikula. Baada ya muda kidogo nilipitiwa na usingizi baada ya uchovu mzito. Nakumbuka ilikuwa ni majira kama ya saa 7 za usiku. Nilishtuka. Niliposhtuka, hapo ndipo nilipoanza kusikia kitu kingine cha tofauti. Ghafla nilisikia miguno kwenye chumba cha kaka. Muda huo wa saa 7 za usiku. Nilisikia shemeji akilia. Asante. Nilijikuta mwili wangu ukisisimka, nikiwaza nini kinachoendelea.